Kituo cha kulea watoto cha Hiari kilichopo Mbagala Kizuiani jijini Dar es Salaam kimepokea misaada mbalimbali ikiwemo magodoro zaidi ya 40, shuka, vyakula na vitabu kutoka jumuiya ya SINGASINGA ya hapa jijini Dar es Salaam.
Misaada hiyo inatokana na changamoto kubwa iliyokuwa ikikabili kituo hicho chenye watoto zaidi ya 60 wanaotunzwa katika kituo hicho. Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhi misaada hiyo, katibu wa jumuiya ya SINGASINGA mkoa wa Dar es Salaam Bwana Habinda Singh amesema wameguswa na changamoto zilizokuwa zikikabili kituo hicho, huku akinukuu maelekezo ya mtume wao wa 10 ambaye alihimiza kujitoa kwa ajili ya kusaidia binadamu wengine.
Kila mwaka tunatoa hii kwa ajili ya kukumbuka mtume wetu wa 10 na watoto wake ambao walijitoa maisha yao kwa ajili ya usalama ya binadamu na wema ya watu wote. Nashukuru wakina Hiari Orphanage, anaangalia hii orphanage, anasimamia hii orphanage. Tunashukuru mama kwa kazi yako wema anayoifanya kwa binadamu.
In the month of December, our four Sahibzade, Char Sahibzade, Baba Ajit Singh Ji, Baba Jujhar Singh Ji, Baba Zorawar Singh Ji and Fateh Singh Ji were martyred by the rulers of that time in India. Sasa sisi nimetoa hii msaada ajili ya remembrance of our Char Sahibzade kwa sababu kila miaka month ya December iko ile nini martyrdom, siku yao ilikuwa siku ya 23, tarehe 23, 24 na 25. Hata tarehe 23 sisi nimetoa msaada ya kunipa watu zote walikuwa napita pale karibu ya maskitini wa SINGASINGA juisi na biskuti. Alafu nataka kufata kufanya borewell ile do tafanya mwezi ya kwanza.
Mlezi wa kituo hicho Bi Amina Kilemia ameshukuru jumuiya hii ya SINGASINGA kwa msaada huo, huku pia akiziomba jumuiya nyingine kusaidia.
Natoa shukurani nyingi kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmeweza kuandaa, mmeweza kujitoa, mmeweza kutoa hatua zenu kufika hadi hapa. Kwa kweli sio mwanadamu ambaye anaweza akalipa hivi, ila Mungu ndiye anayeweza kuwalipeni. Nasema kitendo mlichokifanya ni kitendo cha kuigwa, na tunaomba jamii inayotuona iige nao mfano huu, ili nao jue kwamba kuna watoto ambao wanahitaji msaada.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.